Nishaamini mume wangu kashafariki, muda wowote ule naweza nikafukuzwa, maana sheria za kifalme ni ngumu sana. Nabidi tu niende kwa bibi hapa nikachukue nguvu nyingi sana za kupambana na huyu Odemba kabla sijaaibika.
Henyi mizimu, nimekuja sasa, nimeitikia wito, maana mmenitokea kwenye ndoto.
Mfalme Magati, umekosea sana kumuua ndugu yako kisa tamaa za ulimwengu. Basi hivyo Odemba utampa nguvu zako zote, kisha utamwambia akule kwa mikono yake miwili.
Hapana mizimu, mimi na mke wangu bado ni mbichi. Sasa nikifa mnafikiri itakuwaje? Sasa bado nastahili kuishi, nipunguzieni adhabu naomba. Unapoelekea Mfalme Magati, tutakupiga vibao. Hata Mfalme Odere naye alikuwa na mwanamke mbichi kama wewe, ila mke wake alikuwa hajatulia, ila wewe ukamuua ndugu yako. Msamaha wako kwa hiyo ni kifo pekee. Fanya kama tulivyokwambia. Goodbye. Ina maana mimi tena ni marehemu mtarajiwa ambaye ninaishi. Mimi ni wakufa tu, na wahona Israeli watoa roho wakicheza drafti huku wakiniita njoo njoo. Na ise, ntamwambia nini mke wangu? Hata nikisema nijihue mimi mwenyewe bila kumpa nguvu yule Odemba haiwezekani, sababu mizimu ina nguvu sana. Nikisema nikajitupe baharini niliwe na papa, bado mizimu itanitoa kule baharini, nitaendelea kuteseka mpaka kufa kwangu. Ah, sina jinsi tena. Iskarioti, nakutegemea sana. Nimekutoa kwenye maisha ya kimaskini mpaka sasa nimekuleta sehemu yenye utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo nakutegemea na nimekupa cheo. Kwanza sasa wewe ni mlinzi wangu, utakuwa hapa kwenye kasri pamoja nasi. Alafu kitu kingine, nitasafiri kama siku mbili. Nilikuwa naomba sana uangalie hichi kiti pamoja na dhahabu, mtu yeyote asiweze kuchukua wala kusogelea. Nakuamini sana, naamini uwepo wako, nakubali pia kazi yako. Kwa hiyo usitegemei kuniangusha kabisa. Sawa Iskarioti? Sawa bei, nashukuru kwa wema wako, nitafanya hivyo utakavyo. Ehe.
Ni wiki moja sasa, huyu mjinga hajarudi hapa. Ng'aa! Ananipa hasira sana huyu mpumbavu. Sasa kapatwa na nini? Katekwa ama kauliwa? Sijui. Ni muda sasa wa kuamsha majembe yakafanye kazi. Nataka dhahabu hapa. Muda umefika sasa wa kuamsha majembe yangu kina Kunyamoyo pamoja na Govinda waende wakaumaliza ufalme wote ule pumbavu za wale.
Oh, karibu sana kijana Odemba. Kwanza nikupe pole. Ah, ila sasa hivi naona una taradani, unazidi kuwaka. Vipi, ushatawazwa tayari kwa we mfalme ama?
Ndiyo, nishakuwa mfalme na kuhusu msiba nishapoa tayari. Mama, usiwaze. Je, na baba mkubwa yuko wapi?
Sasa sijui nimwambie kaenda kwenye mizimu au ngoja tu nimwambie katoka mara moja. Ah, baba yako mkubwa ametoka, ni siku ya tatu sasa, ila amesema leo anaweza rudi, kwa hiyo tungemngojea.
Haa, sawa mama mkubwa, nitarudi wakati mwingine Mungu akipenda. Pia utampa taarifa zangu. Sawa.
We Choko Kima, ulikuwa unachimbachimba mitaro ya mavi huko mtaani. Odemba amekuokota sasa hivi unajifanya na wewe unajikuta au sio? Hem, sogea hapo na mimi nikae kwenye kiti hicho nijaribu na mimi nafaa, ili mwakani na mimi nianze kugombea ufalme. Hebu toka hapo we Makagali, mimi nikae.
Kura ukido huo shenzi wewe.
Wewe hivi ili kofi ama kafa ili? Nakuja kumwambia Odemba kula nina wewe unanipiga mbele ya kiti cha ufalme. Ngoja warudi hapa chifu. Jinga wewe. Kula nina. Hii ndo dawa ya umbea kudadeki. Yaani bonge la kofi yani. Ah, mi mwenyewe hapa acha nitoke tu niondoke zangu afanye shughuli zangu zingine. Umbea utanikosti hichi kielele jamani. Ah, shachoka mie.